Maboresho katika maeneo ya vyuo vyake, kwanza kufanya mapitio ya sera ya wizara ambayo ni ya siku nyingi na hivyo kuonekana kujaa mapungufu. Hivi sasa sera pendekezwa imekwisha kamilika na kuwasilishwa kwa wadau mbalimbali na tayari imekwisha wasilishwa kwenye baraza la mawaziri, hivyo ipo katika hatua nzuri sana. Ndani ya sera hiyo vyuo vimepewa nafasi kubwa katika kuleta mageuzi makubwa ndani ya wizara, ambapo pia sera hiyo imetoa msukumo mpya wa vyuo vyetu vya kati, hiki cha Morogoro na Tabora na chuo kingine ambacho tumekianzisha pale Dodoma ambacho kimezinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa na sheria itakayosimamia uendeshaji wa vyuo hivyo ambavyo pamoja na kutambuliwa na mamlaka mbalimbali zinazosimamia mafunzo hapa nchini, bado vyuo vyetu vilikuwa havina sheria. Mfano, chuo cha Morogoro kilikuwa chini ya chuo cha ardhi Dar es Salaam, ambapo sheria ya chuo hicho ilipotungwa ilikiondolea sifa chuo hiki kutumia sheria ile. Tumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali, maana mabadiliko yote tunayoendelea nayo ameridhia kwa wizara kuendelea nayo, lakini kukubali kuidhinisha miradi mikubwa ya kimkakati na yenye fedha nyingi. Mama, asante sana. Tumpe makofi mengi mama yetu.
Changamoto kadhaa ambazo tumeendelea kuzishughulikia, lakini zipo ambazo zinahitaji attention yako. Mathalani tunayo changamoto ya uhaba wa vifaa vya kujifunzia. Mafunzo yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni competence based. Tunawafundisha vijana wetu hawa umahiri wa kutenda na sio kusimulia. Kwa hiyo ni muhimu sana tukawa na vifaa vya kutosha kwa ajili ya kujifunza umahiri huo ambao ndo huo wanaenda kuufanya kule kwenye soko. Changamoto nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni uchakavu wa hii miundombinu. Tumeendelea kushughulikia, lakini tunao mpango kabambe ambao pengine utakuwa mwarobaini. Mpango kabambe huo thamani yake ni bilioni 64. Tunashukuru kwamba mwaka huu wizara yako imetenga fedha kwa ajili ya kuanza kutekeleza mpango huu kwa kujenga madarasa mawili.